Ni tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Kubwa usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho utakisikia. Moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari ambayo imepewa kipaumbele ni siri wajawazito kuzaa kwa kisu, madaktari wachambua madhara yake, sababu hizi ndio zinatolewa na wajawazito hospitalini. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Sabaya adai hakumbuki kushtakiwa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT katiba mpya ndiyo suluhisho pekee SUK. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika sababu tatu kuchelewa kwa chanjo ya ukimwi, habari katika ukurasa wa 2. Watu 10 wafa ajali ya lori JWTZ, dereva akamatwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni siasa, sifa za mrisi wa kuandikwa za tajwa, habari katika ukurasa wa 5. Jamii au mke kwa kunyimwa unyumba, habari katika ukurasa wa 6. Kanisa la waruka polisi sakata la wafuasi Chadema, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania kuwa kitovu kukabili ugaidi SADC, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi ampongeza rais mteule wa Zambia, habari katika ukurasa wa 4. TAKUKURU yawatia mikononi waliotajwa na Majaliwa, habari katika ukurasa wa 4. Sabaya akiri alikuwa Arusha siku ya tukio, habari katika ukurasa wa 2. Adakwa tuhuma za kuchangisha fedha chanjo ya korona, habari katika ukurasa wa 7. Bandari da kuwania tuzo za utalii, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni SADC yasisitiza msimamo vikwazo kwa Zimbabwe, wakuu wa nchi hizo wataka viondolewe bila masharti, wawapongeza wananchi wa Zimbabwe, wapongeza michango yao ya kifedha kwa Msumbiji. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika mapapa uzalishaji dawa za kulevya kufichuliwa, habari katika ukurasa wa 4. Waziri Mabura asisitiza uhamasishaji urasimishaji, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika mbaroni kwa kujifanya maafisa wa TANESCO, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini uamuzi wa kupinga miamala Septemba 8, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Pata nakala yako ya gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Majira, tutazame sasa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe lenyewe limeandika Gwajima azidi kukaliwa kooni, waziri asema lazima ashughulikiwe, amwandikia barua IGP Sirro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika wakuu SADC wakubaliana kuimarisha demokrasia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika maelfu wajitosa kupima DNA uhalali wa watoto, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika lugha ilivyosaidia kumaliza mauaji, imani za kishirikina, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Mwanafunzi abuni teknolojia ya kuua wadudu shambani, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe limeandika kesi ya Sabaya mahakama yakataa uwaraka wa utumishi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Alhamisi leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, tumieni ilani ya CCM kama mwongozo, awataka wakuu wa idara halmashauri kuitumia kuongoza katika kutekeleza majukumu yao. Kila mmoja atakiwa kufahamu ilani inasema nini kuhusu idara yake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika aongoza kikao halmashauri kuu CCM wilaya ya Ruangwa, Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika bilioni 10 kupanua hospitali teule Makiungi, habari katika ukurasa wa 4. 2300 wapatiwa chanjo ya korona Rukwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika DIT yajipanga kuanza kutoa stashahada ya uzamivu ya teknolojia, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo ya tarehe 19. Ninalo gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Gomez nawasha mitambo na Sven, Simba yapata mechi tatu za nguvu. Live kutoka Morocco baada ya Bangala watatu watua Yanga wapewa masharti kambini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika usajili wa mwisho Big Six moto. Usajili gani huo? Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika ishu ya Muhilu Simba du. Kwa nini? Nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti itakufafanulia vizuri kabisa kuhusiana na ishu hii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo pia gazeti la Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kutoka Morocco. Nabi aanza na pacha ya Mayele Makambo, awapigisha kwata mara mbili kwa siku. Mayele anawatamani kinoma Simba SC. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika Kapombe, Simba hii ni hatari, yawapiga bao wazungu. Yanga SC yataja aliko Mokoko. Kifaa kingine Simba hiki hapa, kifaa gani hiko? Huyo ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba. Pata nakala yako ya gazeti la Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.